Ziara hii ina lengo kwanza, nimepanga kutembelea jimbo zima la Kiembe Samaki, na leo tumeanza hapa katika wadi ya Mombasa, na zaidi kuwatembelea watu wenye ulemavu, wenye mahitaji maalum, watoto ambao wana hali ngumu na pia wazee wasiojiweza kabisa. Kwa hivyo madhumuni ni kuwatembelea hao, kwa faraji hao na kutabaruk kwao katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu Ramadhani. Na leo tumeanza katika wadi hii ya Mombasa, kesho tutakuwa Mbweni na tutaendelea, tutamalizia wapi huko Shakani na Buyu. Kwa hivyo zaidi tupo kwa ajili ya madhumuni hayo. Kwa hivyo kipimo chetu bado hatujajua, lakini tumeona kwamba kwa mfano kwa watu wazima au walemavu wenye mahitaji maalum tunavyosema siku hizi, tabu kuwakusanya pamoja, inabidi sisi tuwafate. Kwa hivyo kutoka asubuhi saa 3 mpaka sasa hivi saa 4:15 nafikiri tumekava nyumba nne au nyumba tano, lakini ndiyo shughuli yenyewe itabidi ifanywe. Malengo katika zoezi hili ni kuwafikia wananchi kadri itakavyowezekana, kwa sababu leo ndio tunaanza na tutapima ile hali halisi ilivyo. Kwa hivyo kila kiwa wengi, na sisi ndio tumejipanga kuwafikia wananchi waliokuwa wengi kadri ya uwezo wetu, na kila siku tunapanga kufanya ziara hii kutwa nzima. Kwa hivyo leo itakuwa siku nzima, kesho siku nzima, na halikadhalika kwa sababu Jumatatu itakuwa hivyo hivyo. Kusaidia ni mwenyewe nimejipanga kwamba naamua kuwasaidia kadri ya uwezo wangu na kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Kwa hivyo zaidi ni kuwasaidia, lakini ya pili kukutana na nchi kama kuna lolote mmoja analo, kuna jambo muhimu ambalo anataka kusaidiwa, anataka msukumo, pia tukawa tunalipokea. Kwanza sote sisi tunawezekana tukawa katika hali ya uhitaji. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ametupa afya, ametupa uzima, lakini huwezi kujua kesho unaweza kupata accident, unaweza kupata maradhi pia na wewe ukawa kitandani. Kwa hivyo usisubiri mpaka likukute. La msingi hawa wote tumeona ni wahitaji, walikuwa wazima kama sisi. Kwa hivyo muhimu, wito wangu kwa wale wenye uwezo na jimbo la Kiembe Samaki, sio tu wale ambao katika nafasi hizi za kisiasa, mbunge, mwakilishi au diwani, lakini wote katika jimbo la Kiembe Samaki tuna mchango kwa nia moja au nyingine pia, na tuna dhima hasa ya kuwasaidia ili na wao wajisikie, kwa sababu wao ni part ya jumuiya, wao ni pamoja na sisi, tuko pamoja, isipokuwa wao hawezi kutoka kwa sababu ya kudhoofika kwa afya na kwa wao mahitaji yao na kwa ziada. Kwa hivyo tusisubiri mpaka mtu likufike, lakini sasa hivi kwa wale wote ni vizuri na wao kila mmoja akachangia kwa upande wake kadri ya nia yake na kadri ya uwezo wake.
Naitwa Salma Muharami Saidi, ni mzazi wa watoto wenye mahitaji maalum Maliha na Maitha. Nimeupokea ugeni huu wa mheshimiwa pamoja na sadaka aliyotuletea, tunasema tunashukuru na tunamwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah. Na tuna kwa wengine waheshimiwa wengine wanaojiweza wajitahidi na wao kuwaangalia watu ambao wenye mahitaji maalum. Linaleta faraja kwa wazazi kwa sababu hata mtoto mwenyewe anajisikia na sisi tunajisikia kweli tuna watoto wenye mahitaji, lakini tunajisikia wapo watu ambao wanatufariji. Kwa hiyo na sisi tunapata, tunaona sio la pekee yetu, ni la jamii nzima. Kwa hiyo na wao wanatuangalia sisi. Tunashukuru sana. Kwa Ramadhani hii ilipoanza leo ndo, kwa Ramadhani hii leo ndo kwa mara ya kwanza. Lakini sitaki kusema kwa sababu sipati. Na kwa nyuma Ramadhani zinatokea tunapata watu mmoja mmoja tunaletewa. Kwa Ramadhani hii leo ndio imekuwa mara ya kwanza. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Nashukuru mbunge wetu Al-Halil Mirza kwa kutupa huu msaada katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba uendelee na wala usichoke. Waendelee kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, walemavu, wenye mahitaji maalum. Asante.
Na watoto watatu nilobarikiwa walemavu wawili na baba yao kashafariki. Nimepokea sadaka hii kwa mikono miwili kwa kunisaidia kwa kipindi hiki cha Ramadhani. Wenye uwezo watusaidie kutokana na mazingira magumu, kwa kuishi hatuna, tumewekwa tu, kazi sina, naomba msaada kwao.